Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Leo tunaingia kwenye darasa ya 32 na masala ni ya muftiratul maanawiya, yenye kufunguza kimaanawia. Maanake kidhahiri inaonyesha saumu haijabatilika, lakini kibatini, kiundani, saumu imebatilika. Na kama tulivyosikia, lakini katika madhehebu manne saumu haijabatilika, lakini thawabu atakuwa atazikosa, na lile alilolileta ambalo ndiyo katika muftirati maanawia atapata dhambi kwa lile jambo alilofanya. Haya, sasa tunalo lile la kwanza ambalo alkadhibu, kusema uongo. Akasema walkadhibu yakunu kabiratan, na uongo wakati mwingine inakuwa ni kabira, ni kosa kubwa katika ile madhambi makubwa, ay maasiyatan kabira, maasia makubwa, bilitifaqi fi halati, kwa itifaqi hasa ya wanazoni katika baadhi ya hali. Wayakunu saghirata, na inakuwa pia ule uongo ni madhambi madogo, fi halatin ukhra, katika hali nyingine. Kisha atapiga mfano, fayakunu kabiratan fi ahwali, na kuwa ni madhambi makubwa kusema uongo katika baadhi ya hali. Alawwal, ya kwanza, wa hiya bilijmai, nayo ni kwa ijmai ya ulama. Idha kana alkidhbu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, itakapokuwa mtu naudhu billahi min dhalika kumzushia uongo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadha min alkabairi bil ittifaqi, hii ni katika madhambi makubwa kwa itifaqi ya ulama. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa neno lake mtume sallallahu alaihi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yule atakayenzulia mimi uongo basi naandae makalio yake. Haya makalio anakalia chini mtu binadamu, haya ayaandae kwenda kukaa ndani ya moto, naudhu billahi min dhalik. Hadithi akhraja al-Bukhari kitabu al-ilmi babu ithmun man kadhaba ala nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya 110. Na Imamu Muslim pia kaandika rakam 3, basi sijui ni juzuu ya tatu au hadithi ya tatu, Allahu alam, rahimahum Allah. Naam, waqad ibtuliyat ba'd al-firaq waqad ibtuliyat ba'd al-firaq al-mutatarrifati bil-kidhbi au bil-kadhibi ala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hakika wameonjwa baadhi ya vipote makundi ambayo yenye uzushi kumzulia uongo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa sallam. Min tilka alfiraq, na katika vipote hivyo au vikundi hivyo, firaqul karamia, firaqul karamia, kuna vipote vinaitwa karamia, vina itikadi potofu, itikadi yao ya tauhidi ya upotofu. Alkaramia ahadu firaqil murji'ah, Karamia hii ni moja katika vipote ambavyo vimekuja vimechelewa kuja. Wayantasibuna ila Abi Abdillahi Muhammad bin Kirami As-Sajistani, wananasibika kwa huyu Abi Abdillahi Muhammad bin Kirami As-Sajistani, mtu As-Sajistani almutawaffa sanata 156, amefishwa katika miaka 200. Almutawaffa sanata 256, alifishwa katika mwaka 256 Hijiria. Kana alikuwa huyu mimma yaqulu bitajsimi wa tashbihi, ni katika wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mwili, ana kama umbo vile, wa tashbihi, na kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasallallahu alafia. Waqad tafarra'u ila madhahibin wa firaqin balaghat 12 firqatan, wametoa matawi hawa karamia haya kikundi cha karamia.
Mpaka kwenda kwenye madhahibi mengine na mapote mengine yanayofikia 12. Undhur Almilal Wanahli Lishahristani, angalia kitabu hicho Almilal Wanahli Lishahristani, juzu ya kwanza ukurasa 108, na Alfarqu Baina Alfiraqi, kitabu hicho pia Alfarqu Baina Alfiraqi, safha 202, ukurasa 202. Pia Maqalatul Islamiyin, kitabu hicho safa 223, na Almawaqif kitabu kingine juzu ya 3 kurasa 300, kurasa 203. Siyarul A'lam An-Nubala juzu ya 11 ukurasa 523. Yote inawazungumza hawa jamaa hawa Karamia. Wa min dhalika, na katika uongo pia aidan vile vile, wad'u baadhi alqussasi lilahadith, kuweka katika watu wenye kutoa visa au wenye kukusanya visa vya tarehe. Fabaadhum, baadhi yao, yadau alahadith almuraghibati fi alamali saliha, wanaweka hadithi za uongo zenye kuraghibisha kumtia mtu raghba apende kufanya amali njema. Wa hiya makdhubatun, na hizo hadithi na filhali ni kwamba ni za uongo. Ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumzushia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafu ananasibisha wasema hizi hadithi ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari kubwa hizi, habari za kutisha. Kan yaquluna, kama kusema vile, kan yaqulu, kama kusema inna rasula, hakika Mtume qala, amesema man salla alayhi bihadhihi sighati, man salla alayhi bihadhihi sigha, yule atakayemsalia Mtume kwa tamko kama hili linalokuja, yu'ta kadha kadha. Maana hiyo sigha, hiyo swala ya Mtume haikutajwa, lakini mfano tu mtu atahitaji ile swala Mtume msalie hivi hivi hivi. Sasa anasema yu'ta kadha kadha qasran fi janna, atapewa kitu kadha kadha, yani jengo kubwa kasri katika pepo. Fi kulli qasri, na katika kila jumba ilo kasri moja, kadhaa wa kadhaa, kuna kadhaa kadhaa tairun, kuna ndege kadhaa wa kadhaa, ndege hawa. Fi kulli tairin, kila ndege kadhaa kadhaa lisanu, ana ulimi kadhaa kadhaa, yani ana ulimi ndimi nyingi. Kullu lisanin, kila ulimi, yusabbihu bilughatin, unatoa tasbihi kwa lugha tofauti na lugha ya ulimi mwingine. Wa tuktabu lilmusalli hadha alqadr, na huandikwa wayuktabu lilmusalli hadha alqadr, huandikwa kwa huyu mwenye kusalia Mtume sana kwa hii sigha, tamko lileko hapo, basi atapata kiwango hicho haya aliyotajwa hapo. Wa huwa kidhbun, na ni uongo. Haya maneno anasema Alhabib Salim Shatiri rahimahullahu taala, sema mambo haya watu wanafanya hivi. Wa min hadha, na pia katika mambo ya kusema uongo vile vile, wadaa baadhi ashabi lhirafi, wameweka baadhi ya watu wanaokuwa na kazi zao, watu wana kazi zao za mikono wenyewe. Wa ashabi dajali, na watu wa wenye uongo, watadhlili, na kupoteza. Wameweka nini? Ahaditha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi juu ya kwamba zinatokana na Mtume sallam, lakini ni uongo. Mithalul harasi, mfano mtu mwenye kupika bokoboko, harisa, ambaye ndo anauza, alladhi, ambaye kana yabiu halwa alharisa, anauza ule utamu halwa harisa, yani harisa ndio harisa, halwa ameandika halwa alharisa, halwa ya harisa, anafikiri bokoboko huyo. Fa indama lam yashtari minhu ahadan harisahu, ilipokuwa hakuna mtu yoyote anayenunua ile bokoboko lake harisa, labda hiyo halwa alharisi, halwa ya harisi, na harisa bokoboko inaitwa harisa, kuna tema marbuta. Haya, kataba hadithan makdhuban, waandika hadithi ya uongo, wawadhahu fi laihatin, kisha ile hadithi akaiweka kwenye ubao akatundika hapo, kama vile mahoteli ya siku hizi anakuwekea bao nje pale menu, hapa tuna biriani ya kuku, sijui ya mbuzi, ya ng'ombe, Kuna supu ya kuku, ya pweza, sijui ya pronsi. Basi na yeye akaweka ubao, kaandika hadithi ya Mtume sallam inasema hivi, wa allaqahu fawqa almahalli, akaitundika ule ubao, akatundika pahala pale ambapo yeye alladhi yabiu fiha, anauza ile halwa harisi ile. Qala fiha, akaandika ile katika ule ubao, ishtaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alishtakia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila Jibrila, kumshtakia sana Jibril alayhi salam. Amemshtakia nini? Adhufa, kwamba yeye amekuwa dhaifu sasa hivi kidogo, hana nguvu. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam amemshtakia sana Jibril alayhi salam. Hiyo hadithi iliyoandikwa na bwana kuuza vitu vitamu hivi. Faamarahu biakli harisi, Mtume sana Jibril akamwamrisha Mtume sana kula hiyo harisi hiyo, ndio hiyo vitu vitamu, utakuwa dhaifu, utakuwa na nguvu sasa, utakuwa dhaifu. Farubama, huenda sadaqahu nasu baadahu, wakamsadiki watu hawa na maneno haya na hii hadithi ya uongo aliyotundika kwenye ubao wake kwa ajili ya watu waje kununua hiyo halwa na harisi yake. Na watu walikuwa hawanunui alipoweka hadithi sasa. Farubama sadaqahu nasu baadahu, huenda akawa amemsadiki watu kwa hadithi yake ile aliyoweka. Wawaqafu taburan indahu, watu wakasimama sasa foleni, wakaika tabur foleni, mlolongo ukaikwa indahu, kwake yule bwana pale, watu wote pale. Kumbe hichi kitu mujarrab mkuya kapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam Jibril moja kwa moja. Basi wawaqafu taburan indahu, wakasimama taburu foleni kwake yule bwana, liyashtaru minhu halwa, ili wapate kununua halwa yake. Saddaqu hadha ash-shakhs alladhi wada al-hadith al-makdhub, wakamsadiki huyu mtu aliyeweka hadithi ya uongo. Fahuwa yatahamalu hadha al-ithma al-khatira, huyu bwana aliyofanya majambo haya anabeba mzigo wa madhambi haya ambayo ilikuwa hatari dhambi hizi, wa dhambi al-kabiri, na dhambi kubwa. Sababu liannahu kadhaba ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema amemzushia uongo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Walan yughniya anhu min Allahi ma kasabahu min ribhin, wala haitomnufaisha yeye kwa Mwenyezi Mungu kile alichokichuma kutokana na faida atakayoipata. Ya watu alafu imekuwa foleni sasa pale, biashara imekuwa nzuri. Kwa sababu gani? Katika hadithi ya kumzulia Mtume sallallahu uongo, hatari kubwa. Nasallallahu alafia. Wa min dhalika aidan ahadithu wudhi'at fi fadli ba'd al-at'imati kasamaki wal adas. Kuna hadithi nyingine za uongo zimewekwa za uzushi vile vile katika baadhi ya vyakula kama samaki na adesi. Wa ahadithu mawdu'atun wadaha al-baqaluna walmuzari'una walmutatarrifuna, na kuna hadithi waloziweka hawa wauzaji mboga, wakulima na watu wenye kuzua. Nasalullah alafiyata wasalama, tunamwomba Mwenyezi Mungu afya, yani kusalimika na majanga makubwa kama hayo, wasalama na kusalimika na maafa kama hayo. Huo ni msiba mkubwa, mtu kutumia hadithi ya Mtume sallallahu ya uongo alafu kwa maslaha yake. Wa min dhalika, na katika hayo, katika uongo kama huo, ahadithu makdhubatun wudhi'at fi fadli Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa tafdhilihi ala Sayyidina Abi Bakr wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhum. Katika hizo hadithi za uongo zilizowekwa katika kumfadhilisha Sayyidina Ali ibn Abi Talib na kumfadhilisha zaidi yeye juu ya Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar. Ahlus Sunna wal Jamaa akida yao Sayyidina Abu Bakar ndiye bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya manabii. Tusitakafahamu na baada ya Mtume manabii wengine wako nyuma yake. Baada ya mitume mbora ni Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, kisha akifuatia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kisha tena kuna khilafu baina Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali, hapo kuna khilafu. Sasa kuna watu wamemfadhilisha Sayyidina Ali kumfanya bora zaidi kuliko Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar radhiallahu anhum, wakatoa hadithi za uongo. Sio kama mfadhilisha, tuna hadithi watoa za uongo. Wadaaha baadhi alfiraqi, wameziweka hadithi za uongo kama hizo baadhi ya mapote makundi, alati makundi ambayo hiya mughaliyatun fi hubbi, wamekwenda mno katika kumsifu Sayyidina Ali bin Abi Talib Karramallahu wajhahu wa ardahu. Wa bilaksi, basi na kinyume, wadau ahaditha makdhubatan, wameweka wadau ahaditha makdhubatan, wameweka hadithi za uongo fi dhammi Sayyidina Abi Bakr wa Sayyidina Umar, katika kumtukana Sayyidina Abubakar Siddiq na Sayyidina Umar radhiallahu anhuma. Kusema tena mpaka kwamba hawa ni watu wa motoni, wao na watoto wao, na watu washabashiriwa pepo na Mtume salam, na wao wametoa hadithi za kuwabashiria kwamba wanakwenda motoni. Sasa sijui tumkubali Mtume au tuwakubali wao na uongo wao. Hawa watu hatari sana. Wa kullu hadhihi makdhubatun, haya yote ni uongo. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar hawa bashiriwa pepo bwana na Mtume sallam, katika lile kundi la watu 10 waliopewa bishara wakati mmoja watu wa peponi. Kisha wana sifa tele kem kem kwamba wao ni watu watukufu na wana sifa nzuri, walikuwa wacha Mungu wa kweli, wameutumikia Uislamu kisawasawa mpaka wakawa na Mtume za sallam hayyan wa mayitan. Naona mambo hayo, tokea Mtume kwa hai walikuwa naye mpaka kaburini pia wako naye sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa radhiyallahu anhuma wa an jamii ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alafu uje kusema hawa watu ni watu wa motoni, hamwachi bwana akhi nyinyi. Wa kullu hadhihi makdhubatun, na haya yote haya ni mambo ya uongo. La yanbaghi lilmu'mini an yusaddiqa biha, haitakikani kabisa, haistahiki mumin kwa mumin kuyasadiki mambo kama ya uongo. Na siku hizi zinatoka sana tena clip hizi za video kuwatukana masahaba hawa. Hawa ni watu watukufu, ni watu bora, wala haitosaidia chochote hata wakatangaza kila upande katika dunia hii. Hawa ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mbele ya Waislamu. Fa idha aradta an ta'rifa sihhata al-ahadith, ukitaka kujua wewe kusihi kwa hadithi, anatuambia Salim Shatir rahimahullahu, faqra kutuban fi ilmi mustalah, soma vitabu vinazungumza ilmu ya mustalah alhadithi wa ilmu alhadithi, soma na ilmu hadithi. Fa hiya almizan, hivyo vitabu ndio mizan, alladhi, mizani ambayo yuarifuka sihhata dhalika alhadith au dhufa, itakujulisha wewe kusihi kwa hizo hadithi na au dhaifu hadithi. Sio utolee tu hadithi kama huyo tu hadithi na sifu kuhusu halua yake. Ajabu hayo. Fahadha alkidhbu, huu uongo huu, akhtaru kidhbin yafaluhu linsanu, ndio uongo uliokuwa wa hatari zaidi anaofanya mwanadamu kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. An yakdhiba ala nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumzulia uongo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa yulhaqu bihadha au qaribu minha, hukutanishwa na uongo kama huu au uongo huu unaokuja kwa karibu na huu kama kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alkidhbu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fi almarai wal ahlam, fi almarai wal ahlam, katika mambo ya ndoto haya. Mtindo huu uko siku hizi umeingia huu, tusikilizane uzuri. Au yakhtaliqu ru'ya linabii sallallahu alaihi wasallam, au mtu akazua hasa akajidai kwamba yeye kwamba amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayadai, akadai annahu, akanadai sasa, anasema hivi annahu raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi manamihi wa lam yarahu, kamuona ati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usingizi wala hajamuona. Na mushkila ulioko kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maraani fil manami faqad raani haqqan, aliyeniona mimi katika ndoto, katika usingizi, hakika ameniona kweli huyo. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, hakika shaitani hajifananishi na mimi, hajapata njia shaitani kujifananisha na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hatari kubwa hiyo. Sasa siku hizi watu ndio hivyo, kwamba sababu ya hadithi huwezi kumkanusha mtu kwamba nimemuona Mtume. Kuna watu wamemuona Mtume siku hizi kila wakati. Mwenyezi Mungu atuoneshe bwana huyu tumuone duniani, kaburini na akhera, tumuone huyu bwana yaqadhatan wa manama, hali ya kuwa tuko macho na hali ya kuwa tuko usingizini. Hiyo ipo, atakaye ataamini, asiyetaka asiamini. Sisi tulikuwa tuna itikadi hivyo, tuna itikadi na Mwenyezi Mungu asitufishe ila tumuone bwana mkubwa huyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna watu wanadai nimemuota bwana jana, Kavaa kilemba hichi, anang'ara, nikimwona huku mimi namsalia sana sallallahu alaihi wasallam, akanita, akanipa mkono, akanifanyaje sijui. Watu wengine wa daraja kubwa, akanikumbatia yeye, kafatwa pia na Mtume. Sasa Mtume akatoka huko kamfuata yeye huyu mtu. Siku hizi watu hao wapo, na ili ukubali maneno yake, mara na utashirikishwa kwenye kikao hicho, mbona wewe uliko ubavuni kwangu, utaona ndoto hii basi barabara, utaikubali tu na wewe. Siku hizi wako watu hao bwana, mashehe na watu hawa mashekhuna wengine na mashehe na mashekhuna wengine wapo wanafanya mambo haya. Tuchukue hadhari kwanza, maanake mtu utakuwa tabu kukanusha, kwa sababu hadithi Mtume anatuambia sallam kama alivyotaja, man raani fi manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, mwenye kuniota mimi katika usingizi ameniona haki, ameniona kweli mimi, hakika shetani hajifananishi na mimi. Kwa hivyo utaona hii ndoto kweli Mtume kasema hivi za salam, tabidi mkubali. Basi watu hawa wanaofanya mambo haya wamwogope Mwenyezi Mungu, wasimzulie uongo Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni uongo huu unanasibishwa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, hatari kubwa. Ndio maana akasema Bisari, uko karibu ya kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kukutanishwa sasa sawa na kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Inakuja ile ila sababu ya kwamba kukutanishwa na uongo kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuridu an yaqdhiya bidhalika hajatan inda mas'ulin au tajirin. Hii kusimulia hii ndoto kwamba yeye kamuona Bwana Mtume sallam anataka huyu mtu ana haja mbele yule mtu ambaye mwenye kuombwa pale, au tajiri au tajiri. Ambia bwana, anamwambia sikiliza sasa mambo haya. Watu wana mipango kweli kweli, watu wanapanga mambo yao duniani, kuna wengine nao wana hesabu kubwa. Sikiliza hesabu hizi. Yati ilayhi yaqulu lahu, anamjia huyu tajiri au anamjia huyu ambaye yeye anataka kumuomba. Yaqulu lahu, anamwambia wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Jingine baya kubwa la pili hilo. Kwanza ile ndoto analeta ni ya uongo, kisha anashirikisha na kiapo cha Mwenyezi Mungu. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ubashiruka, na kubashiria, ana albariha, mimi usiku wa jana, raaitu laka, nimekuota wewe, ru'yan adhimatan wa mubashiratan, ru'ya, ndoto nzuri kubwa kabisa yenye kutoa bishara. Ma hiya, huyo anayepewa habari hizo sema haya, ndoto ipi hiyo? Yakulu, huyu bwana anasema raaitu nabia sallallahu alaihi wasallama yamdahuka, nimemuota Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam anakusifu wewe bwana, wayashkuruka, na anakushukuru wewe, wayuthni alaika, na anakusifu wewe, akushukuru mwendo wako mzuri na anakusifu. Sasa asema baada ya kushamweleza hivyo, anamwambia uridu mukafaatan ala hadhi ruya, nataka sasa kulipana, unilipe ndoto kama hii, kuletea mimi bishara nzuri. Sasa anamwambia vipi kope, sio kama labda atamlainisha tu mpaka mafuta yule, anasema oh, mambo mazuri, ngoja basi nikunje mkono kidogo nimpe huyu. Anamwambia sasa uridu mukafaatan ala hadhi, nataka sasa kulipwa na ndoto kama hii, kuleta bishara nzuri wewe. Mtume Mwenyezi Mungu bwana anakusifu, anakushukuru, anakusifu wewe. Naam, fayaqulu bwana sema naam, barabara. Fahasala rajula bidhalika ba'd almali, atampa yule mtu kwa baadhi ya ile mali, kwa baadhi, kwa kusimulia ndoto kama hiyo, baadhi ya mali, au min futati dunia, au katika vipande vipande mambo vya haja za kidunia hizi, vitu vya kutoweka ta vidumu, bilkadhibi, kwa sababu ya uongo, wadajali, na uongo, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumzulia uongo mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fahadha kadhalika, na hii vile vile basi, min alwad'i ala nabii walkadhibi alayhi, ni katika kumzulia uongo mtume sallam na kusema uongo. Yote maana kusema uongo, kumwekea mtume sallam maneno ya uongo, amzulia mtume sallam ile mota kwamba alafu kasema hivyo mtume, alafu kusema na huko mwanzo katanguliza na yamini. Tusikize hatari yake ndoto kama hizo, si ndoto, ni uongo tu. Anasema fa idha kana majlis ilmi, itakapokuwa katika majlis ya ilmu au amrin fi, au katika jambo ndani yake khairu, kuna khairi, la tanjah fi, huwezi kufaulu ukaokoka, illa bilkadhibi, ila kwa uongo, fala khaira fi. Utakapokuwa katika majlisi ya ilmu au katika jambo ndani yake jambo lile lina khairi, huwezi kufaulu wewe illa bilkadhibi, ila kwa kusema kutumia uongo, kwa na utumia uongo, Fala khaira fi, basi jua hakuna jinsi ya khairi katika uongo kama huo. Walihadha, na kwa sababu hii, yambaghi lilinsani, inatakikana kwa mwanadamu au kwa mtu, ayatanabaha lihadhihi alashya, azinduke sana na vitu kama hivi. Haya mambo yapo, watu wanafanya, hayakusemwa bure na Habib Salim Shatir rahimahullah, ila kuna watu wanajidai mambo haya. Mtu achukue hadhari, asijiingize katika mabalaa. Hili balaa kubwa hili. Wakati takunu, kuna mambo watu wanafanya wallahi yanashangaza, mpaka unakuja kusikia ndani ya vitabu kuna mtu anafanya hivi, wanafanya hivi watu. Wakati takunu baadhi ru'ayi sahihatan, wakati mwingine huwa baadhi ya ndoto zinakuwa ni sahihi, walakin la budda min atathabuti wa taakud, la budda min atathabuti wa taakud, hapana budi kuthibiti kweli na kuwa na uhakika hizi ndoto ni za kweli. Wal ilmu, na kujua anna sahibaha, kwamba huyu mwenye hii ndoto yote laisa lahu gharad, hana lengo na kusimulia kwake hii ndoto. Wa hadha ahamu shay, na hichi ndio kitu muhimu. Kwanza, nani anayekupa habari hizo? Je, katika kusimulia kwake ndoto hii hana lengo? Basi hapo tena ndio kuna kuthibitishwa kwa hiyo ndoto. Wa kama anna alkidhba yutabaru haraman fil yaqadha, na kama kwamba hii ni uongo huu huhesabiwa, huzingatiwa kwamba ni haramu. Wakati mtu kusema uongo macho macho hivi, yuko macho, hayuko usingizini, anasema uongo yuko macho. Fakadhalika fi naumi, na katika ndoto, katika kulala pia inahesabiwa kwamba ni uongo. Wa fil manamati, na katika kulala, wa ru'ai, yani katika ndoto hizo, wa ru'ai, ndoto hizo, yutabaru min alkidhbi alharam almutawaadi alayhi, pia huzingatiwa kwamba ni katika uongo uliokuwa haramu ambao uliokemewa uongo kama huo. Mtu kaja nimeota hivi hivi hivi. Wakad warada anhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na imekuja kutoka kwake Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, hakika yeye amesema, man tahallama bihulumin, yule aliyejitia yeye kuota kwa ndoto, amejitia tu, wala si kweli, amejitia kwamba akaota, bihulumin, kwa ndoto, lam yarahu, hajaota ndoto kama hiyo, kulifa an yaqila baina sha'irataini walan yaf'ala, atakalifishwa siku ya Kiyama azikutanishe shairi mbili, ngano hizi mbili azikutanishe mpaka zikae sasa zikutane, yani zigandane, azifunganishe zote mbili zile, si kwa uzi wala kwa gundi wala kitu chochote. Wala yafala, wala hataweza kufanya hivyo, azifunge, maana yake azifunge zile. Fayuadhabu, ataadhibiwa basi mtu huyu, hata yaqida bainahuma, mpaka azifunge hizi shairi chembe mbili za ngano. Wala yaqdira, wala hataweza kufanya hivyo, lakini kapwa mtihani huo, kama wale ambao Mwenyezi Mungu alisema ndani ya Qur'ani kwamba hawatoingia ndani ya pepo labda atoke ngamia katika tundu ya sindano, aingie ngamia kwenye tundu ya sindano, ataingia peponi mtu ngamia toka lini akapita kwenye tundu ya sindano? Qala al-Minawi, hadithi hii ya kwanza amepokea Imam Bukhari fi kitabi Ta'biri, babu man kadhaba fi hilmihi, yule anasema uongo katika ndoto yake, hadithi ya 742. Naam. Qala al-Minawi, Minawi amesema rahimahullah, an yaqida baina sha'irataini, ni kufunga zile baina zile chembe mbili zile za ngano za shairi, bikasri al-aini, tathniyatu sha'iratin. Hii shairataini ni tathnia shaira. Shaira ni moja, chembe ya ngano mbili, shairatan. Walan yaqdira an yaqida bainahuma, wala hatoweza kuzifunga hizo mbili, lianna ittisala ahadihima bil ukhra ghairu mumkin adatan, kwa sababu kushikana moja na nyingine katika hizo chembe mbili za ngano za shairi haimkiniki, hilo kidesturi haiwezekani. Labda atumie makarama, na huko kiama makarama atapata wapi mtu? Fahuwa yuadhabu hatta yaf'ala dhalika, ataadhibiwa yeye mpaka afanye hivyo. Wala yumkinu fi'luhu, wala yumkiniki yeye kuweza kufanya hivyo, kuziunganisha hizo. Fakaannahu yaqulu, kama kwamba Mtume anasema hivi sasa, yukallafu, atakalifishwa mtu huyu, Kulazimishwa afanye hivi, ma la yastati'uhu, jambo ambalo yeye haliwezi. Fa yuadhabu alayhi, itakuwa ni adhabu juu yake, ataadhibiwa. Kwa hivyo wa kinayatun, hii ni mafumbo kufumbishwa hii, an taadhibihi ala dawam, kwamba mtu huyu ataadhibiwa daima, naudhu billahi min dhalika, kwa kosa lake namna ile la kusema uongo katika ndoto zake na kumzulia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wajhu ikhtisasi shairi lidhalika duna ghairi, na ile njia ya kuhusisha shairi hii ngano pasina kitu kingine, kachukulia shairi Mtume akaitilia mfano, kachukua neno ili kilima cha shairi nini, lima fil manami min ash-shu'ur, kwa kuwa katika usingizi ndani ya ndoto kuna mtu kutambua. Mtu anaweza akaota kitu alafu akatambua mimi nimeota jambo kadha kadha, ndio hiyo shuur. Wa bima dalla alayhi, na yale ambayo imejulisha juu yake, fahasalat, ikawa imepatikana almunasabatu bainahuma, kunasibiana baina shuhuri na ile shaira, min jihati alishtiqaqi, katika njia ya ishtiqaq, kutoa asili ya vilma, maneno ya kilugha yanayozungumzwa. Wa inma, hakika si lingine, shuddida alwaidu ala dhalika, imewekwa mikazo ya makemeo ya mtu kuwa na kusema mambo ya uongo kwa njia kama hizi. Maana alkidhba fil yaqadha, pamoja kwamba na kusema uongo wakati mtu yuko macho, kidhbu kad yakunu ashadda, inakuwa wakati mwingine ni ashadda mafsadatin. Kusema uongo wakati mtu yuko macho inaweza kuwa ni kuna ufisadi mkubwa unapatikana kwa sababu mtu kusema uongo katika yuko macho. Idh minhu, kuliko hii uongo huu ambao mtu kuleta mimi nimeota hivi hivi, uongo. Kuna uongo mwingine unakuwa yuko macho, mtu anaweza kusema kama nitapiga mfano sasa, mbona huu uongo wa kwenye ndoto umehesabiwa, umechukuliwa mikazo sana? Ndio anasema maneno haya, anasema wa inma shudida alwaidu ala dhalika, hakika si lingine imewekwa mikazo ya makemeo juu ya mtu kujidai uongo huu wa ndoto, mimi nimeota hivi, nimeota hivi. Maana alkidhba fil yaqadha, pamoja anna alkadhiba, kwamba uongo katika mtu katika kusema wakati uko macho, kad yakunu ashadda mafsadati, unapatikana ufisadi mkubwa mtu katika kusema uongo hivi. Mfano mimi kuliko uongo kusimulia mtu kama kaota hivi kadha kadha. Idh yakunu shahadatu fi qatl au haddin, uongo wa yaqadha wakati wa kuwa macho, mtu anaweza kusema uongo katika mambo ya ushahidi na wakati wa hadi, akatoa ushahidi dhidi ya mtu ikawa mtu akadhulumiwa, au kwenye hadi, ili mtu apige hadi, apigwe hadi, au mtu aepushwe na hadi, kumwokoa. Uongo mbaya huo. Lakini uongo huu anasema kwa sababu gani? Lianna alkadhiba fi naumi, kwa sababu ya huu uongo katika ndoto, mtu kujidai kama nimeota hivi nimeota hivi, ni kidhbun ala Allah taala, ni uongo kumzushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna ruya juz'un min an-nubuwa, kwa sababu ndoto ni fungu, sehemu katika utume. Wama kana min ajzaiha, na kile kilichokuwa katika fungu la ya utume, fahuwa minhu ta'ala, basi inatokana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkadhibu ala alkhaliqi, na kusema uongo kumzushia muumbaji naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqbahu minhu ala almakhluqi, ni mbaya, ni ubaya mno. Uongo huo ni muovu mno, uovu mno, ubaya mno kuliko kumzushia uongo kiumbe, kama hivyo kusema hii haki ya fulani au huyu kastahili kupigwa hadi kwa sababu kadha kadha. Intaha Faidhul Qadir, maneno yamekusha hapo ya kitabu cha Faidhul Qadir cha huyu Alminawi, juzuu ya 6 ukurasa wa 99. Fahdhar, chukua hadhari ewe Muislamu, antakuna min hadhihi an-naw'iyati, kuwa katika sampuli hii, alladhina, ya wale ambao yartakibuna hadhihi al-umur, wanapandanisha, wanaleta mambo kama haya, leta uongo kama huu, kudai kama uta Mtume sallam au kaota hivi hivi, au kuleta uongo wa hadithi hizo kuzichukua kuzinasibisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athani, sampuli ya pili ya uongo, min alkadhibi, katika uongo, alladhi huwa haramun aidan, haramu vile vile. Alkadhibu alladhi laysa ala rasulillahi bal ala ghairihi min annas, huu uongo huu sio kumzulia uongo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal ala ghairi min annas, bali kumzulia uongo mtu mwingine. Idha kana ala ulamai, sasa uongo huu ikiwa mtu anawazulia uongo wanazuoni wako wengine pia na uongo kama usikilizeni na nyingine, wa ala alawliya, na mawalii.
Wa ala salihina, na watu wema. Falmu'tamadu, kauli yenye kutegemewa, anahu yakunu alkadhibu min alkabair, unakuwa uongo huo ni katika madhambi makubwa. Jidai mtu, mimi nimepewa ijaza na bwana fulani, nimepokea ijaza kwa fulani, nimesoma kwake, kaniambia hivi hivi, kanusia hivi. Uongo mtupu. Mtu anasema neno kama wako watu siku hizi wako na mitindo hiyo, nimeashiriwa na fulani fulani, kanusia, kanitaka nifanye jambo fulani, nisimame pahala kadhaa. Uongo mtupu, anasibishia watu wema, fulani kanipa hivi idhini nifanye jambo kadhaa. Hatari kubwa. Sasa huu pia unahesabiwa ni katika kabair, madhambi makubwa. Nasubiria kwa sababu watu inabidi wakubaliana, fulani kumbe ndo alompa jambo hili, nasema uongo mtu. Naudhu billahi min dhalika, nasallallahu alafia. Falmu'tamadu, lenye kutegemewa, yakuna alkadhibu min alkabair, kuwa ni uongo huo ni katika madhambi makubwa, uongo kama huo. Nasallallahu alafia. Wakati umefika, tafikia hapo. Hiyo nyingine iko ndefu kidogo, ya tatu. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Kuna ya tatu ambayo yakunu kadhibu kabira aidan, kwamba uongo pia inakuwa ni katika madhambi makubwa. Tutakuja kuondokea kesho, ambayo pia kesho tutalifunga hili darasa kwa sababu ndio siku ya mwisho ya kufunga sita. Tutaambizana tena katika magrupu darasa hili umuhimu tulimalize, tusiliwache ikawa tu kuna mambo muhimu mbele ambayo tunahitaji kuyajua katika somo zetu, na kipindi hichi tutapatiliza, tutawafikiana inshallah taala, tupange wakati gani na siku gani, japo siku moja ndani ya wiki kwanza. Na ikiwa watu wana raghba, wana hamu sana, wana mapenzi ya ilmu, basi nitajua, tapata jawabu yao, naambia bana, tunataka siku kadhaa ndani ya wiki. Inshallah taala tutaenda nalo na tutaimaliza. Na inshallah taala leo ni Ijumaa, mwezi 5 leo. Mwezi 5 leo. Si mwezi 5 leo. Mwezi mosi ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa. Leo mwezi 6 leo. Imebadilishwa kalenda, mwezi 6. Ijumaa ijayo itakuwa mwezi 13 inshallah taala. Ijumaa ijayo itakuwa mwezi 13 inshallah taala. Tunataraji patakuwa na hauli ya Sayyidina al-Imam Al-Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait radiyallahu anhu wa ardahu wa rahimahu wa nafa'ana bihi, itakayokuwa msikiti wa Ijumaa mkubwa wa Malindi baada ya salati al-asri insha Allah taala, ikiwa tutakwenda na taratibu za kuchunga korona kama tulivyokaa misikitini, sioni kama kutakuwa na kipingamizi cha kutuzuia kufanya shughuli yetu hii ambayo hufanywa kila mwaka, na kheri kubwa hupatikana katika kufanya shughuli kama hizi kwa jamii ya waliosimamia kufanya mambo yale, na nchi nzima inapata kheri. Kwa sababu ya nini? Kuwatukuza mabwana kama hawa, watu waliomtumikia Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman yu'azzimu sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye anatukuza utangavu wa Mwenyezi Mungu, na katika utangavu wa Mwenyezi Mungu ni ulama, na huyu bwana ni bwana mkubwa. Naam, na huyu bwana ni katika watu wakubwa. Naam, kwa hiyo inshallah taala kama tulivyosema, na huyu Sayyidina al-Imam Al-Habib Ahmad bin Sumait ni katika watu wakubwa hapa Zanzibar, bali si Zanzibar, katika East Africa Mashariki, bali katika ulimwengu ni katika watu wakubwa maarufu wanaojulikana na waliotumikia Uislamu na waliofanya kazi kubwa katika Uislamu. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi Waislamu hapa Unguja kulisimamia jambo hili la hauli yake huyu Sayyidina al-Imam Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait. Tuambizane, tupiane habari kila upande, Tutaiweka live insha Allahu taala hauli hii, kisha ndani yake patazungumzwa kuhusu na manakibu yake na tarjama yake kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allahu taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.